Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, video hii imetolewa kwa malengo ya kielimu tu. Tunaenda kujifunza mimea 10 ambayo matunda yake na maua yake na majani yake yanafanana na maumbile fulani ya mwanadamu moja kwa moja. Utashangazwa kweli kweli, narudia, utashangazwa kweli kweli, na mambo haya ni kweli kabisa, yapo katika dunia yetu. Lengo kubwa ni kujifunza kielimu na si vinginevyo. Twende pamoja. Mmea namba 1, Narifon au kwa jina jingine Makalifon au Narilatha. Ni mmea wa Kibudha unaopatikana nchini India. Ni mmea wa porini kwenye milima ya Himafan, huko wanakoishi mamonk wa Kihindi, ambapo matunda yake hutoka yanakuwa kama mwili wa binti mdogo, na mamonk huyafaidi matunda hayo kwa kuyachuma na kuyala. Namba 2, Pongdomoha Tep. Huu ni mmea unaopatikana nchini India na mpakani mwa nchi ya India na Nepal katika bara la Asia. Ni mmea wa aina yake wa kimaajabu ambao unafanana na kiungo cha mwanaume. Namba 3, Baby Shaped Buddha Pears. Nafikiri umeshawahi kula mapears, huko Iringa wanaita mabeling. Pears kama pears huko mpakani mwa India na Bangladesh, maeneo ya Chennai, basi kuna miti inayotoa pears ambazo matunda yake yanafanana na mtoto mdogo, ndio maana inaitwa baby shaped pears, na ni yanatumika sana kwenye mambo ya dini ya Budha, ambapo India na Bangladesh wanafanya sana dini hiyo ya Budha. Namba 4, Monkey Face Orchid au Dracula Semia. Basi ni maua yenye muonekano ambao unafanana kabisa na sura ya nyani kabisa. Hebu tizama mwenyewe, utasema nyani huyu hapa. Linalofuata linaitwa Orchis italica. Hili linafanana kabisa na mwanadamu ambaye hajavaa nguo yoyote. Ukiwa mbali unaweza kusema ni mwanaume fulani ambaye amevua nguo zote, hasa likiwa kubwa. Tizama lilivyo. Orchis italica, maua yanayopatikana nchini Italy, na ndio maana inaitwa Orchis italica. Kisha namba 6 ni Psychotria elata, maua ambayo kwa jina jingine yanaitwa hot lips. Yanafanana na lips, midomo ya mwanamke anayetaka kupiga kisi fulani anapoanza. Yanapatikana India, unaambiwa, lakini pia baadhi ya nchi za Amerika hupatikana kwa kutosha, nchi kama Nicaragua, Colombia na Panama, na hutumika kama mapambo kwenye mahoteli na kwenye bustani, lakini pia hutengenezewa dawa mbalimbali. Kisayansi yanaitwa Polycoria elata, Polycoria elata, Psychotria elata. Kisha namba 7, Bulb Melons Hoax. Haya yanapatikana nchini Vietnam. Ni aina ya maboga, mimea inayozaa maboga, lakini maboga yenyewe yanakuja kuwa kama, how do you call it, chuchu. Tuwe wazi, yanafanana na chuchu. Kwa hiyo ukiyatizama maboga haya unakuta yana mfumo fulani mrefu kama yanataka kuwa vibuyu vya huku kwetu, lakini sasa linavyotaka kuwa kibuyu kwa juu linakuwa linafanana na chuchu. Namba 8, Darth Vader. Hii ni Astokia salvadorensis. Unaambiwa ni aina ya ua ambao linafanana na kiumbe au samaki pweza. Ukitizama baadhi ya samaki kama pweza anavyokuwa muonekano wake, basi ndivyo ambavyo linakuwa ili ua. Hebu tizama kwa makini mwenyewe utakubali. Namba 9, Mathiocad au Phalaenopsis. Unaambiwa ni aina ya ua ambao linafanana na njiwa kabisa akiwa anaruka. Kwa hivyo ukiangalia kwa mbali unaweza kusema yule ni ndege njiwa anaruka, kumbe ni ua. Na namba 10 funga kazi ni Snapdragon Seed Pod Anthurium. Unaambiwa hii inafanana kabisa na dragon au fuvu la mwanadamu, human skull. Unaweza kuona kama fuvu la mwanadamu kabisa hili hapa. Lakini haya yote ni mimea ambayo inapatikana sehemu mbalimbali za dunia, kwenye hii dunia yetu, na yanatumika kwenye kazi mbalimbali ikiwemo kutengenezea madawa kama mapambo na vitu vingine mbalimbali kwa ajili ya maisha. Hebu tuambie, lipi umeona wewe kwamba ni kali? Which one is the best? Gonga like, subscribe, then tell us kwenye comment.